Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumbani kwake, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, leo ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni moja miongoni mwa zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, na zikazungumziwa utukufu wake na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ninawapongeza Waislamu wote walioweza kuzipokea siku hizi 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, bila kuwasahau wale walioghafilika na kuyatenda matendo yaliyokuwa mema ndani ya siku hizi 10 zilizokuwa na utukufu. Hawa ninawaambia nikisema wasiondoe tamaa katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wana nafasi ya kuweza kutengeneza yale ambayo walikuwa hawakuyatengeneza huko nyuma. Na kuyatengeneza ni wao kuzindukana na kutambua ya kwamba wako ndani ya siku ya Arafa, ni siku yenye utukufu wa hali ya juu. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma min yaumin, hakuna siku iliyokuwa na utukufu mbele yake Mwenyezi Mungu mtukufu kuliko siku hii ya Arafa. Siku hii ya leo ni siku Mwenyezi Mungu mtukufu anawavutia watu wote madhambi yao. Siku hii ya leo ni siku watu wanawekwa mbali na moto wa Jahannam. Siku hii ya leo ni siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha, anajigamba kwa malaika zake kutokana na matendo mema ambayo yanatendwa na waja wake kote duniani. Siku hii ya leo, ndugu zanguni Waislamu, imelinganishwa na usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr haipatikani ila ndani ya siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna yoyote katika Waislamu anatambua ni lini Lailatul Qadr hupatikana. Hata Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema ya kwamba usiku huyo umefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kujitahidi kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema ndani ya siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini siku ya Arafa Waislamu ni siku maalum, ni siku haikufichwa, ni siku inatambulika. Ndiyo maana siku hii ikawa ni bora kuliko siku zote zinazopatikana katika kipindi cha muda wa mwaka mzima. Ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba huteremka ndani yake malaika, lakini siku hii ya leo ya Arafa hakuna malaika huteremshwa hapa duniani, bali ni yeye Rabbul Izzati wal Jalal, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo huteremka kutokana na utukufu wa siku hii ya Arafa. Hii ni kuonesha namna gani siku ya Arafa imetukuka mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku zote za mwaka. Na ndiyo maana katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zikaja baadhi ya hadithi zinaonesha namna gani shaitani huhuzunika, shaitani hudhalilika. Hakuna siku, ndugu zanguni Waislamu, shaitani hudhalilika. Hakuna siku shaitani huhuzunika. Hakuna siku shaitani huonekana mdogo kama siku hii ya Arafa, kwa sababu anajaribu atakavyoweza kujitafutia atakao wapoteza miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapati. Watu wote wanaogelea ndani ya rehema zake Mwenyezi Mungu mtukufu, huku wakijipatia msamaha wake Mwenyezi Mungu mtukufu.
Na yeye hapendi kumuona mtu yoyote katika waja wa Mungu anazipata rehma zake Mwenyezi Mungu mtukufu, kama gisi hapendi kumuona mtu yoyote anaopata msamaha wake Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuamrisha kuswaumu siku ya Arafa. Ndugu zangu ni Waislamu, katika swaumu kuna ibada zilizokuwa faradhi na kuna ibada zilizokuwa sunna. Hakuna ibada hata moja katika swaum ndani ya kipindi cha muda wa mwaka mzima inaweza ikafikiria swaum ya siku hii ya leo. Swaumu zote watu wanaziswaumu, sawa ikiwa ni Jumatatu au ikawa ni Alhamis au ikawa ni zile siku tatu za bedha ndani ya kila mwezi. Hizi ni ibada Waislamu wamezoea kuzifanya ndani ya kipindi cha muda wa mwaka mzima, lakini ibada hizi hazijafikiria saumu ya siku hii ya leo. Ni kwa sababu siku hii ya leo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameizungumza akasema ya kwamba akiisaumu Muislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu anamvutia madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya ndani ya kipindi cha muda wa miaka miwili, ndani ya mwaka uliopita uliomalizika na mwaka wenye kuja. Kwa hivyo siku hii ya leo Waislamu sio siku ya kawaida, ni siku ya ibada, ni siku ya dua, ni siku ya watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Na ndiyo maana akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, khairu duai duau yaum Arafa, dua iliyokuwa bora kuliko dua zote ni dua Muislamu ameiomba siku ya Arafa, ambayo ni siku hii ya leo. Ndugu yangu Muislamu, jaribu utakavyoweza muda mrefu uweze kuutumia huku ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa kheri za dunia na akhera. Ibada ziko nyingi sana katika Uislamu, lakini hakuna ibada itakayoshinda siku hii ya leo, ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua iliyokuwa bora alikuwa akiitumia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kusema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu yangu Muislamu, siku hii ya leo ifanye kwa ajili ya nafsi yako. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atambue ya kwamba ni mhitaji kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya kuwa una imani ya kwamba atakujibu dua zote ambazo siku hii ya leo umemuomba Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu ni Waislamu, napenda tu kukuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zindukaneni, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Tujaribu kuziswali swala kwa wakati wake bila kusahau sala za sunna ambazo husaliwa kabla ya zile sala za faradhi. Siku hii ya leo, ndugu yangu Muislamu, ikiwa utaifunga smartphone yako ukajishughulisha na utajwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi naamini utakuwa haukuomba chochote kile. Siku tu moja, siku tu moja, siku hii ya leo inahitimisha zile siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziapia ndani ya Qur'an kwa ajili ya utukufu wake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe mimi na ninyi madhambi yetu na awarehemu wa mauti wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki, na atuondolee ufakiri na umaskini katika maisha yetu, atujalie kuwa na afya zilizokuwa njema, afya za kudumu chini ya kivuli cha la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.